Bwana, tunaanzia hapa kwanza. Nataka uniambie, tuanze kwenye jina alafu niambie uzinduzi ulivyofanyika leo au uzinduzi wa jezi zenu umekuwa vile viwango mlivyokuwa mmevizoea ama kuna kitu kimeongezeka ama kuna kitu kimepungua? Unipe tathmini kwenye uzinduzi wa jezi.
Kwanza kwa majina naitwa Saidi Kikuji aka Kamanda Ubaya Ubwela. Nikirudi kwenye eneo ulioniuliza hapo ni kwamba mambo yetu huwa yanakuwa yanajivunjia rekodi yenyewe. Kila tunapofanya haya mambo ya hamasa, mambo ya Simba Day, huwa tunajivunjia rekodi ambazo huwa tunaziweka wenyewe. Naona hamasa ya leo imekuwa tofauti kidogo. Tumepanda treni ya SGR, tunafanya utalii wa ndani, tumeenda Mikumi, tumezindulia jezi Mbugani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeboresha sana na vinaendana na hadhi ya kile kilichofanywa. Vinaendana na jezi iliyozinduliwa, vinaendana na usajili uliofanywa, kwa sababu usajili uliofanywa ni usajili babu kubwa. Wachezaji waliosajiliwa pale ni wachezaji ambao wamezingatiwa umri na wamepewa mikataba kwa kuamini hilo, wamepewa mikataba ya miaka 3. Kwa hiyo mimi naamini kipindi hiki hii Ubaya Ubwela ambayo tafsiri yake ni kwamba ubaya umerudi, ni kwamba tunaenda kukomboa kila ambacho tumekipoteza. Tunarudi kwenye ubora wetu, maisha yanaendelea, kwa sababu naamini hakuna magumu ya kudumu. Na Waswahili wanasema nani, dhamira ikipanda hata msuli unafungwa mkanda. Kwa hiyo time hii dhamira imepanda, tumefunga msuli mkanda, tunaenda kurejesha makombe yetu na furaha ambayo ilikuwa kidogo imeyumba.
Bwana, la zuri ni kwamba umeniambia kile ambacho umekiona kwenye uzinduzi, lakini pia vile namna ambavyo umeiona klabu yako ya Simba. Rasmi mchezo wa tarehe 3 ni dhidi ya APR au APR kutoka nchini Rwanda. Wamecheza fainali ya CECAFA siku sio nyingi, lakini klabu yenu ya Simba kupitia uongozi wake ndio wamechagua klabu hii ije kucheza kwenye mchezo wenu ule mkubwa. APR anatosha au mlihitaji timu lingine labda lingekuja tofauti, au hawa mtaruka nao?
APR anatosha, anatosha kwa sababu hii kilele cha Simba Day cha tarehe 3 ni sikukuu yetu wana Simba. Yaani ile ni sikukuu. Yaani ni siku ambayo tunaenda kufurahi, ni siku ambayo hata wangeletwa Barcelona au Madrid ingekuwa, yani tunaita tu ni sikukuu, ni mechi ambayo tunaenda kukutana, tunaenda kujuana, tunaenda kufahamiana, tunaenda kushuhudia timu yetu mpya. Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu kucheza na APR.
Maana fresh anawatosheni tu huyo.
Anatosha kwa sababu ni tuseme ni bonanza. Haina, sio mechi ya ushindani ile. Sio mechi ya ushindani, ni mechi ambayo inatakiwa kila mchezaji acheze. Kwa sababu ingekuwa ni mechi ya mashindano, ungekuta idadi ya sabu, kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wapya tusingeona wakicheza, lakini ni mechi ambayo naamini kila mchezaji ataonekana.
Nataka uniambie rasmi sasa King Alikiba anarejea tena kwenye jukwaa la tamasha kubwa la Simba Day. Rasmi uongozi wa klabu ya Simba, Ahmed Ally msemaji ametuthibitishia hapa hapa Morogoro kwamba Alikiba anapanda jukwaani. Utamu wa Alikiba na Simba Day
vinaendana. Unajua kama ile goma la Alikiba ile aliyoimba sio leo. Ile nasema ni wimbo wa kudumu wa Simba ule. Ule wimbo kila ukipigwa yani unaleta hisia fulani, na uzuri ni kwamba kwa usajili uliofanyika sasa hivi na jinsi wana Simba tulivyoshikamana, yani ukienda kusikiliza na performance ya Alikiba kwenye jukwaa itakuwa zaidi ya sherehe, na ndio maana nimekuambia huwa tunaboresha mambo yetu kila miaka inavyozidi kwenda, na naamini kwa hali hii hapa tumejaza uwanja Simba Day 2023 siku 3 kabla, naamini tiketi zitaisha kabla ya siku 5 kutokana na mwamko wa watu.
Unawaambia nini wana Simba wenzio?
Anaambia wana Simba wasiishi kwa mazoea, maana nikisema hivyo ni kwamba kuna watu huwa wanasubiri dakika za jioni, wanasubiri dakika za jioni kukata tiketi. Watu wanunue tiketi kwa sababu tiketi ziko online sasa hivi. Ukisubiri kwamba labda sijui nitanunua siku gani, unashangaa kabla siku 5 uwanja unaingia watu 60,000 yule pale. Mwisho wa siku unakuwa mtazamaji kwenye TV na unatamani ushuhudie uwanjani live.
Bwana, asante sana.
Tuko pamoja.